Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Notes here that all those rooms in those clusters direct facing the ocean. Also, just only to get an idea that we have a unique spa here.
Papara.
Pato la taifa theluthi moja, karibu 30% ya pato la taifa yanatokana na utalii. Kila tukiwa na uwekezaji kwenye hoteli, maana yake tunapata watalii wengi zaidi, maana yake tunapata kodi zaidi, maana yake watalii wale wakiwepo, uchumi wetu unakuwa. Maana utalii sio hoteli tu. Kuna madereva wa teksi watapata wateja, kuna wauzaji wa vitu vidogo vidogo watauza, kuna alimradi uchumi unachangamka kwa kuwa na utalii katika nchi yetu. Kwa hivyo faida za utalii ni kubwa. Tuendelee kuwashajiisha wawekezaji waendelee kuwekeza katika maeneo kama haya, na mimi leo nichukue fursa hii niwapongeze watalii wetu, wawekezaji wetu hawa kwa kuweka hoteli yenye viwango. Hii ni hoteli itakayokuwa ya nyota 5. Wawekezaji hawa wametuambia kwamba itakapokamilika hoteli hii wanaweza kuajiri takriban vijana wetu 500 kufanya kazi katika eneo hili. Lakini hizo ni ajira za moja kwa moja. Zipo ajira ambazo sio za moja kwa moja, nazo ni zile ambapo watu watauza bidhaa zao katika hoteli hii. Kwa hivyo tunapata zaidi ya ajira, tunapata soko kwa bidhaa zetu. Najua hapa Bwejuu watu wajasiriamali ni wengi, kuna wavuvi hapa, kuna wakulima wadogo wadogo hapa, wote wataweza kupata soko katika hoteli hizi zilizokuweko katika maeneo. Mkoa ametoa ombi hapa la kuunganisha kwa lami Michamvi ya mashariki hadi magharibi, kufanya utalii uwe rahisi zaidi katika maeneo hayo, na kwa sababu kilomita si nyingi, ni chache tu, basi naweza kusema kwamba ombi hilo nimelipokea na tutalifanyia kazi kwa haraka.
The people of the area will see the benefit of this project. This project will create about 500 jobs. So we are confident that under the leadership of His Excellency the President, we will be able to add a lot to the economy of Zanzibar.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wako, ZIPA imeweza kusajili zaidi ya miradi 430 yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 5.6 na inategemewa kuzalisha ajira ya zaidi ya 25,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, nathibitisha hapa kwamba uwezo huu wa ZIPA kwa kushirikiana na taasisi nyingine kufanikisha usajili wa miradi hii ni kwa sababu ya miongozo yako, maono yako na mafunzo yako ambayo unatupa katika kutumikia uwekezaji, lakini katika kuhakikisha kwamba tunafanya maono yako kwa vitendo.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.